Habari zenu wapenzi, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa hujawahi kuniona yani, karibu sana sana sana. My name is Dijah na huwa ninatoa elimu tofauti tofauti kuhusu urembo. Kwenye hii video tutaongelea jinsi ya kunyoa makwapa na jinsi ya kutoa weusi kwenye makwapa, okay? Kama mnavyojua kuna watu huwa wanakuwa na ngozi nyeusi sehemu ya makwapa yao na huwa inasababishwa na vitu tofauti tofauti, okay? Aidha mtu mwingine ni mnene sana, kwa ngozi ya huku inakuwa most of the time inakuwa ina joto, kwa hiyo inakuwa kama inaungua fulani hivi, kwa hiyo inakuwa na weusi. Au mtu mwingine ni njia ambayo unatumia kunyoa pia inaweza kusababisha uwe na weusi huo kwenye makwapa yako. Kwa hiyo leo nitaenda kuonyesha jinsi ya kuepuka kupata huo weusi, na kama tayari unao pia, ukianza kupata hizi njia ambazo mimi huwa natumia kunyoa, itakusaidia kutoa huo weusi ambao upo kwenye makwapa yako. Na pia njia hii haitumiki tu kwa ajili ya kutoa weusi, pia inatumika kwa ajili ya kuzuia zile nywele ambazo huwa zinaota vibaya. Unajua, kwa mfano baada ya kunyoa kuna kitu kinaitwa ingrown hair. Na ingrown hair nimeangalia kwenye video yangu leo, nitaweka hapa juu ili uweze kuiangalia kama bado hujaangalia. Na ingrown hair kwa kifupi tu naweza kusema ni zile nywele ambazo zinaota vibaya, yani nywele baada ya kuota kwenda juu inaota kwenda chini au inaota kwenda pembeni. Kwa hiyo unakuta inatengeneza kitu kama chunusi kwenye ngozi yako, na ndio ile ambayo mtu anakuja kusema labda baada ya kunyoa amepata chunusi za baada ya kunyoa. Hizo zinaitwa ingrown hair. Na pia hii kama nilivyowaambia inasaidia kutoa na kuepuka kupata ingrown hair. Kwa hiyo keep watching, na kama bado huja subscribe kwenye hii channel, bonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe na utakuwa tayari umesha subscribe. Well, let's get right into the video. Penzi, kwa kuanza tu ningependa kusema kwamba mimi binafsi yani kuhusu kunyoa nywele za makwapa, yani huwa sina siku maalum. Yani kunajua kuna watu wanakuwa na siku maalum, labda kila weekend nanyoa, kila nini nanyoa. No. Mimi hapa binafsi nanyoa tu pale ninapojisikia yani. Yaani nikiona tu nywele zimeota au nikiona tu yani zinaanza kunikera nanyoa, okay? Yani sio kwamba mtu ambaye hanyoi makwapa eti ni mchafu, hapana jamani. Kama mnavyoona makwapa yangu mimi sio meusi kusema kweli, yani sina hyperpigmentation kwenye makwapa. Okay? Yeah, sina hyperpigmentation kwenye makwapa, makwapa yangu mimi sio meusi kama hivyo. So nitaonyesha procedure ambazo natumia kunyoa kuanzia mwanzo hadi mwisho. So keep watching. Sijanyoa. So kitu cha kwanza ambacho utahitaji ni baking soda hii hapa, ambayo ni ya kawaida. Hii hapa ni ya Simba Pack, ni baking soda au kwa watu wengine anaita bicarbonate of soda, sijui watu wengine anaitaje. It's just mimi naijua kama baking soda, okay? Kuna hii baking soda na kuna ile baking powder. So mimi hapa huwa natumia hii baking soda. So usiende ukatumia baking powder, no, tumia hii baking soda, okay? Hii hapa ndo nzuri, okay? Hii hapa ndo ambayo huwa natumia, na nitawaambia kwa nini natumia baking soda na jinsi ambavyo naitumia, okay? Cha kwanza kabisa unatakiwa ujue hii baking soda inatumika kama kitu gani wakati ukiitumia kwenye ngozi yako, maana hii hapa inatumika kwenye chakula basically. Ukiitumia kwenye ngozi yako ina kazi ambayo inafanya, na because of components ambazo ziko ndani ya hii baking soda ndio inasaidia ku act as kitu ambacho kinakuwa ni important kwenye ngozi yako, okay? So kazi ya kwanza ya hii baking soda ni kwamba ina act kama exfoliant kwenye ngozi yako. Nikisema exfoliant namaanisha kitu ambacho kinatoa zile seli za ngozi yako ambazo zimekufa. Okay, kama unavyojua ngozi huwa ina shed au inatoa seli ambazo zimekufa kila siku, kila saa ngozi huwa inatoa seli ambazo zimekufa na inatengeneza seli mpya, okay? Lakini kuna zile seli ambazo zimekufa zinabaki juu ya ngozi, huwa hazitoki wakati ukiosha ngozi yako, huwa hazitoki wakati ukipaka mafuta. Hizo seli ambazo zinafanya ngozi yako kuwa na weusi, inafanya ngozi yako kuwa na matatizo tofauti tofauti, okay? Hii baking soda ndio ina act as exfoliant. Kwa vile unapokuwa unairub kwenye ngozi yako au unapokuwa unaisugua kwenye ngozi yako, inasaidia kutoa zile cell, na hiyo ndo kazi kubwa ya scrubs au exfoliants. So first thing, nitafungua baking soda yangu ambayo nimeshaifungua. Actually naitumiaga sana kwa nimeshaifungua. And huwa naiweka kwenye chombo. Naweka kwenye chombo kama hivi.
Unaweka tu kiasi kidogo, usiweke nyingi sana, okay? Just a small amount, sijui kama mnaona hapo. Ila hivyo unaweka tu kwenye chombo kiasi kidogo, kama kijiko kimoja na nusu, kama kijiko kimoja, inategemea unatumia sehemu gani. Baada ya kuweka baking soda yetu kwenye chombo, nitachukua limao au ndimu au chochote ambacho nakuwa nacho kwa muda huo, lakini mimi na recommend sana limao, lakini mimi leo nimekosa limao kusema kweli. Nimekosa limao, kwa hiyo hapa nina ndimu ambayo nimeikata mara mbili. Nitatumia kipande kimoja cha limao au ndimu kwa sasa hivi. Alafu hichi kipande kingine tunakiweka, okay? Kiweke kwa sababu baadaye tutakuja tena kukitumia, okay? Na nitaonyesha tunakitumia wapi. Kwa sasa hivi tutatumia hichi kipande kimoja ambacho tunacho, na utachanganya hapa hivi kwenye baking soda yako. Na wakati unachanganya utaona kabisa kuna some kind of reaction ambayo inatokea, na nita zoom hapa ili niweze kuonyesha ukiwa unachanganya inakuwaje.
Limao langu kwenye baking soda yangu. Unaona ukichanganya inavyokuwa, kuna like some kind of reaction ambayo inatokea hapo. Kwa hiyo hapa hivyo.
Baada ya kuchanganya baking soda yako na limao, ukiwa tayari una mchanganyiko wako hapa. Kisha mchanganyiko wako ukishautengeneza, usiwe nani sana, yani mchanganyiko wako uwe mzito kiasi fulani, yani usiwe mwepesi, kwa sababu ukiwa mwepesi utakuwa unakuchafua. So mchanganyiko wako uwe na nani ya kawaida tu, usiwe mzito sana wala usiwe mwepesi sana. So hivyo ufae tu kupaka. So unapaka, as you can see, mimi hapa sijanyoa. So nitapaka mchanganyiko wangu, nitatumia tu vidole kupaka kawaida. Nitapaka oops. Unaona mchanganyiko ukiwa mwepesi sana unakuwa unakuchafua, okay? So nita scrub, una scrub, okay? Just scrub it kwenye kwapa lako. Scrub mchanganyiko wako kama hivyo. Baada ya kupaka hii baking soda utaiacha ikauke, okay? Kwa hiyo hapa naiacha ikauke, inaweza kutumia hata dakika 45, dakika 30, okay? Hapo utakuwa unaendelea kufanya mambo mengine, okay? Lakini wakati mikongo inaendelea kuiacha ikauke, ningependa kuambia vitu vichache kuhusu hii baking soda. Kuna certain people au certain YouTubers huwa wanafanya videos and tell people, wanawaambia kwamba mpake baking soda usoni itasaidia kutoa hyperpigmentation, ambayo ni ile hali ya mtu kuwa na rangi tofauti tofauti usoni, yani ile unakuwa labda una rangi nyeusi hapa kati kwenye mdomo au somewhere kwenye chini ya jicho kuna kuwa na watu ambao wanakuwa na rangi nyeusi kuliko sehemu zingine za uso wako. Leo tu nikwambie kwamba usipake baking soda usoni, okay? Ngozi ya uso ni very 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 sensitive kuliko ngozi ya sehemu zote ya mwili wako, okay? Ni usipake baking soda usoni kwa sababu inaweza ikakuletea different different matatizo kwenye uso wako. Cha kwanza, ina exfoliating factors. Yani exfoliating factors ni kwamba baking soda inakuwa inafanya kazi ya kuondoa seli mbaya kwenye ngozi, lakini ukiipaka usoni, unavyo scrub usoni, inakuwa ina extra exfoliate. Unajua kitu chochote kile ambacho unafanya kwenye ngozi yako au kwenye mwili wako au kitu chochote ambacho unafanya, ukifanya in excess, yani ukizidisha, ni kibaya, sawa? Kwa hiyo hata kufanya exfoliation au kufanya scrub kwenye uso unatakiwa ufanye kawaida, sio uzidishe, kwa sababu ukizidisha inakuwa ni mbaya kwa uso wako. Kwa hiyo baking soda basically ndo kazi ambayo inafanya, yani ina exfoliate uso to the extent ambayo haitakiwi, sawa? Yani inakuwa inatoa seli hata zile ambazo hazitakiwi kutoka kwenye uso zinatoka, sawa? Ndio maana unakuwa unaona kama vile hyperpigmentation yako inapungua, lakini kumbe unaharibu ngozi yako. Na kitu kimoja kuhusu ngozi jamani, kuhusu chunusi, kuhusu kitu chochote, ni kwamba unatakiwa uende nacho taratibu. So mtu anakuambia labda nakuletea dawa ambayo itakutoa chunusi ndani ya siku 3, unakuwa na uso jamani, hata chunusi zilizokuwa zinakuja kwenye uso wako hazikuchukua tu siku moja, sijui siku mbili zikafika kwenye uso wako zikakaa hapo. Hapana, zilichukua labda a certain period, ilichukua labda muda fulani ndo zikawa zimekuwa sugu kwenye uso wako.
Na jinsi ya kuzitoa na jinsi ya kuzitibu pia inatakiwa uwe na uvumilivu, kwa sababu hiyo ndo principle ya uso na principle ya kila kitu. Yani uvumilivu ndo kila kitu. So unategemea kwamba ni chunusi umekuwa nazo miaka 3 afu mtu aje kuletea dawa ambayo itatoa chunusi ndani ya siku 3, ni uongo, okay? Mimi hapa nikwambie tu usitumie baking soda usoni jamani. Do not use baking soda on your face because it's not going to bring you good results baadaye, okay? So tuendelee kusubiri ikauke and I will show you guys what I do next baada ya soda yetu. Baking soda yangu imeshakauka, so kitu ambacho nafanya next ninaiosha. Huwa naosha bafuni, lakini kwa sababu leo naonyesha nyie, I'm just going, nitaifuta tu kwa kutumia taulo lenye maji. So hapa ninaifuta, naifuta kwa kutumia taulo lenye maji. Hakikisha unaifuta vizuri, okay? Okay, hakikisha unaifuta vizuri, yani inaenda kaoshe kabisa, kaioshe, okay? Kaioshe kabisa, ishe yote. Baada ya kufuta baking soda yako, yani utaona kabisa vinyweleo vyako vimekuwa vilaini, yani vilaini, as in ukija kunyoa inakuwa ni very very easy for you, okay? So hapa nitaenda kunyoa. So siwezi kunyoa on camera, seriously. Siwezi kunyoa on camera. So nitaenda kunyoa, nitanyoa kawaida kwa kutumia tu shaver ya kawaida ambayo kila mtu anaijua, yani ile razor shaver. Unanyoa vyovyote, kama unatumiaga wembe, kama unatumiaga shaver ni wewe. Okay? So hapa nitaenda kunyoa, alafu nitakuja kuwaonesha vitu vya kufanya baada ya kunyoa, okay? Na wakati unanyoa, kisha unanyoa nywele zako zikiwa zina maji maji, yani usinyoe nywele zikiwa kavu, okay? Yani like hiyo itakuwa like you're forcing, una force hair zitoke, yani una force hizo nywele zitoke, okay? So just make sure unanyoa nywele zako pakiwa palaini, yani pakiwa pana maji maji. Hivyo ndio unaweza ukafanya nywele zitoke vizuri na uzuie ile ingrown hair au ile situation ya watu kuwa na viupele viupele vya kwenye nywele, okay? Vya kwenye hiyo sehemu ambayo umenyoa. Kwa hiyo hapa nitaenda kunyoa, alafu nitarudi nitawaonyesha kitu cha kufanya baada ya kunyoa, okay? So wapenzi, nimeshaosha makwapa yangu na yako hivi, you can see hapa hivi nimeshaosha na nimeshanyoa. So kama mnavyoona inakuwa hivyo. So baada sasa ya kunyoa, unakumbuka kuna lile limao ambalo niliwaonesha mwanzoni, lile ambalo niliwaambia tubakize, itakuja kulitumia baadaye, okay? Baada ya kunyoa sasa tuna scrub makwapa yetu, okay? Hiyo inasaidia pia kutoa zile seli ambazo zimebakia, yani ule uchafu chafu wote hapa tunausafisha, tunautoa wote wote wote, okay? So nitaonyesha jinsi ambavyo tuna scrub kwa kutumia ile kipande cha limao ambacho kimebaki. So wapenzi, nimeshaosha makwapa yangu na yako hivi, you can see hapa hivi nimeshaosha na nimeshanyoa. So kama mnavyoona inakuwa hivyo. So baada sasa ya kunyoa, unakumbuka kuna lile limao ambalo niliwaonesha mwanzoni, lile ambalo niliwaambia tubakize, itakuja kulitumia baadaye, okay? Baada ya kunyoa sasa tuna scrub makwapa yetu, okay? Hiyo inasaidia pia kutoa zile seli ambazo zimebakia, yani ule uchafu chafu wote hapa tunausafisha, tunautoa wote wote wote, okay? So nitaonyesha jinsi ambavyo tuna scrub kwa kutumia ile kipande cha limao ambacho kimebaki. Kwapa ambalo linakuwa na harufu kali, ni vizuri ukawa na scrub na limao most of the time, itasaidia ile harufu, okay? So scrub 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 scrub. Na kama ulikuwa umejikata wakati wa kunyoa, hii hapa itakupa maumivu, yani like itakuumiza sana wakati una scrub, okay? Kwa hiyo kama ulikuwa umejikata wakati umenyoa, hii hapa itakuwa inakupa maumivu. Kwa hiyo hapa pia utakuwa unaua bakteria ambao umewapata wakati umejikata and things like that, sawa? Kwa hiyo hapa nita scrub kila mahali, kila mahali. So guys, baada ya kuscrub hapo utasubiri ikauke kama dakika 2 au dakika 3 tu, afu utaenda kuosha na maji masafi. Kwa hiyo hapa ninasubiri ikauke then niende kuosha na maji masafi. Na hapo wapenzi, tumefika mwisho wa video yetu. Kama umeenjoy kuangalia hii video na kama umejifunza kitu, usiache kuniachia comment hapo chini na uniambie umejifunza nini and Kama utaenda kujaribu pia usiache kurudi hapa na kuniambia jinsi ambavyo imekusaidia au jinsi ambavyo umeipenda, vyovyote tu uje kuniambia hapa down kwenye comments. Na niwakumbushe tu usisahau kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na kila elimu ambayo natoaga mara kwa mara. And I love you all. Bye. See you guys on my next videos. Mwah.